Shehe wetu.
Asante sana nani Madina.
Naam.
Sasa tumezungumzia habari ya tume, na ukiangalia kazi kubwa ya hii tume itakuwa ni usajili wa mashirika ama taasisi za kidini.
Tume kweli.
Kwa hivyo huu mswada ukipita na uwe ni sheria, hakutokuwa na taasisi ya kidini ambayo haijasajiliwa.
Naam.
Ina maana kuwa kila taasisi ya kidini itatakiwa itimize masharti fulani, labda baadaye tutakuja kuangalia ni masharti gani.
Naam.
Kisha lazima isajiliwe, ijulikane ofisi yake iko wapi, unaona ni nani ambao wanaongoza ile tume.
Naam.
Na kuna kitu kingine ambacho kinawakera baadhi ya watu, mimi sijui ni kwa nini, lakini labda tutasikiza upande wa wasikilizaji wetu, mashabiki wetu watasema nini kuhusu swala hili la returns. Wajua mashirika ambayo yamesajiliwa, mashirika ambayo si ya kiserikali, ambayo ni ya kusaidia watu, hizi NGOs, kuna kitu ambacho kinaitwa returns. Kila mwaka inafaa mrejeshe ripoti ya kuonyesha mwaka huu mlikusanya pesa ngapi, zilitumika vipi, na hesabu kama zimefanyika vizuri, na wale wahasibu wameweza kuja kukagua vitabu vyenu. Sasa chini ya sheria hii mpya, taasisi za kidini pia zitatakiwa ziwe na mambo kama hayo, unaona.
Naam.
Na pia kuna hiki ambacho kinaitwa ama usimamizi wa taasisi za kidini. Na mimi kama Muislamu nikiangalia sioni kama kuna tatizo lolote usimamizi kudhibitiwa, kwa sababu taasisi ya kidini haifai kusimamiwa kama kuwa ni biashara ya mtu binafsi, afanye vile anavyotaka.
Naam.
Ni taasisi ya umma na inafaa kusimamiwa kwa njia ambayo kuna uwazi ndani yake.
Naam.
Kwa hivyo mojawapo ya kazi za hii tume ni kuhakikisha kuna usimamizi bora, yani wale wanaosimamia wamehitimu kuweza kusimamia taasisi za kidini, na pia wanazisimamia kwa njia ya uwazi.
Kweli.
Kama kuna mapato yoyote, yale mapato yanajulikana yanatumika vipi. Na tumshukuru Mwenyezi Mungu Madina, ukiangalia mpaka sasa taasisi zetu za kidini, viongozi wa dini, kwa mfano tuchukulie kiongozi katika msikiti ni nani?
Naam.
Ni imamu.
Imamu, naam.
Yeye ndio anatuongoza katika mambo ya dini, japo kuna kamati ambayo inasimamia idara ya msikiti, lakini kiongozi pale ni imamu.
Imamu.
Alhamdulillah, nashukuru kwa sababu vile mfumo wetu ulivyo, ni vigumu sana imamu, isipokuwa labda wachache sana, anaweza kuwa yeye ndio anasimamia kwa mfano fedha zinazokusanywa na ule msikiti zinavyotumika, kinyume na watu wengine wasiokuwa Waislamu. Sitaki kutaja dini za watu hapo, tunaangalia yetu sisi wenyewe, ni mfano tu tunatoa. Itakuwa kwa mfano kama mimi ndio kiongozi pale, mchango ukitokea unakusanywa pale, mimi ndio nasimamia, ndio nitajua vile nitakavyofanya nao. Mara gari langu likiwa zee, watu waje wanichangie nipate gari lingine mpya. Nakumbuka mimi na jirani yangu mmoja, siku moja namuuliza, mbona sema, wajua kiongozi wetu pale katika taasisi yetu ya kidini, sitaki kuitaja ni ya dini gani, tunawachia wasikilizaji wenyewe wataamua. Gari lake limezeeka sana, tunataka kumnunulia gari jipya. Yeye mwenyewe maskini hata baiskeli hana, unaona, watoto nyumbani hawana chakula, tuenda kumchangia kiongozi wetu wa dini aweze kupata gari nzuri. Alikuwa na gari ndogo Probox, wanataka aendeshe VX, wanamchangia katika.
Mashallah.
Hebu fikiria imamu asimame msikitini, jamani, mimi kiji Probox changu kimezeeka sana, nataka VX sasa, sijui wangapi watachangia. Imamu gani amekuja kutuswalisha, amekuja kukusanya pesa hapa hivi.
Kila mtu ana.
Almuhimu, chini ya taasisi ama chini ya usajili mpya huu itakuwa mambo kama haya yameondolewa, na ndio hapo tunaona ni kwa nini watu wengine wana kelele sana, wanapiga kelele kuhusu sheria hii.
Naam.
Mimi ukiniuliza binafsi, mimi sioni shida yoyote kuwa na udhibiti kiasi fulani, kuwe na self regulation kiasi fulani, yani tuweze kujidhibiti sisi wenyewe kiasi fulani, lakini kwa ujumla kusiwe na taasisi ghushi za kidini ambazo zinawatumia watu vibaya, hizo ziweze kudhibitiwa.
Naam. Naam. Naam.
Okay? Kwa hivyo hapa tunaona kuwa hii tume itakuwa na hiyo kazi. Kuna sehemu ambayo mimi nataka kuangalia hapa, nataka tuzungumzie juu yake. Wale ambao wanasimamia hizi taasisi, a religious institution shall ensure that office bearers of the religious institutions are elected or appointed in accordance with the provisions of this act And its constitution.
Mhm.
Mtu atakuwaje mwenyekiti au katibu ama mweka hazina katika taasisi ya kidini?
Mhm.
Awe amechaguliwa kwa mujibu wa hii sheria na pia kwa mujibu wa katiba ya hiyo taasisi.
Naam. Mhm.
Kwa hivyo hiyo taasisi iwe na katiba yake. Every religious institution shall have at least three office bearers who shall include the chairperson, the secretary and the treasurer. Kutakuwa na wahusi ama wasimamizi watatu kwa uchache kabisa, mwenyekiti, katibu na mweka hazina.
Mhm. Naam.
Okay? A person who has been convicted of a crime, mtu yote ambaye ni muhalifu, okay, involving fraud, kwa sababu ya udanganyifu.
Mhm.
Na unaona tumeona mpaka kuna wanafunzi wanadanganyana wa vyuo vikuu, wanadanganyana katika mitihani, ghishi hiyo, na tunasema inasikitisha sana Muislamu yoyote kupatikana anadanganya katika mtihani.
Mhm. Kweli, naam. Mitihani, naam. Mhm. Mhm.
Na mi nimezungumzia wanafunzi katika shule za upili, katika vyuo vikuu.
Mhm.
Ikiwa utadanganyana Madina, kisha upate shahada ambayo shahada hiyo ni ya udanganyifu, kisha uajiriwe kazi.
Mhm. Mhm. Naam.
Na nataka Abu Muhammad atuambie hili. Mimi naona kuwa utakuwa unakula pesa za haramu, kwa sababu umeajiriwa kazi ambayo kwa kupitia kwa shahada ambayo si halali, umedanganya, ni ghushi.
Kweli. Ambao si halali. Ulighushi, naam. Mhm.
Kwa mfano, umehitimu, una shahada ya udaktari, lakini ili kuipata ile shahada ya udaktari ulidanganya.
Mhm.
Huo mshahara unaopewa unadanganya, unaona, unadanganya.
Kweli.
Na ukienda kumpa mtu dawa imdhuru, unapata madhambi na akifa umeua, kwa sababu haukuhitimu.
Mhm. Mhm. Kweli, naam.
Kisha tunaambiwa miongoni mwa alama za kiyama ni kuwa ukiona mtu ambaye hafai kupewa kazi fulani anapewa, fantadhiru saa.
Mhm.
Maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha usnida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhiru saa. Ukiona kazi inapewa mtu ambaye hafai, hakuhitimu ile kazi, basi ngoja saa.
Mhm.
Hii ni alama ya kiyama.
Mhm.
Na sasa hili la udanganyifu sijui linatoka wapi.
Naam.
Sasa hapa tunaambiwa chini ya sheria hii mpya, mtu yoyote ambaye amepatikana na udanganyifu hataweza kusimamia taasisi za kidini.
Mhm. Naam.
Kwa hivyo ni kama kuwa hii sheria mpya inasema watu watakaosimamia taasisi za kidini wawe ni watu wa kisawasawa.
Mhm. Naam. Mhm.
Haya, jukumu lingine hapa, na hili ndio linawakera watu wengi, na sijui kwa nini liwakere, kwa sababu Madina, ikiwa leo unasimamia msikiti au unasimamia madrasa, wewe umekwenda pale kwa sababu ya kuchuma?
Mhm. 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 Hapana.
Si umekwenda pale kwa sababu ya kutaka thawabu?
Kweli.
Sasa na kwa nini hata kama kwa mfano kuna mshahara ambao unatolewa, kuna tatizo gani likiwekwa wazi hilo?
Mhm. Wazi. Hakuna tatizo.
Fulani ni msimamizi wa msikiti analipwa kiasi fulani, kuna tatizo lolote?
Mhm. Hakuna, hakuna.
Ijulikane, hesabu ziwekwe wazi. Mimi nashukuru ule msikiti ambao mimi niko, kila kitu kiko wazi pale hivi, unaona.
Kweli. Mm. Mhm.
Obligation to keep financial records. Kwa hivyo kwanza itatakiwa hapa kuwe na rekodi za fedha, uchumi unaopatikana na ile taasisi, mnapata pesa ngapi, zinatumika vipi.
Mhm. Vipi?
Madina, kuna tatizo lolote hapo?
Hakuna tatizo.
Sasa kwa nini watu wakereketwa na hiyo?
Nadhani ni wale ambao wanafanikisha mambo ambayo hayafai.
Labda na ndio haya mambo ya Shakahola haya, kumfanikisha mtu mmoja, watu wafe, lakini yeye anakula.
Mhm. Naam. Mm.
Okay?
Mhm.
Kwa hivyo hapa kipengele cha 42 kinasema every religious institution, kila taasisi ya kidini shall maintain financial records and books of account.
Mhm.
Lazima iwe na ripoti ya uchumi.
Mhm.
Mwaka huu mmepata pesa ngapi, zilitumika vipi?
Naam. Naam.
Na hizi pesa ni sadaka za watu zinatolewa, wache ijulikane waziwazi. Na tukirudi nyuma, Baitul Mal ambayo ilikuwa ndio hazina ama wizara ya fedha ya Kiislamu katika daula ya Kiislamu ilikuwa wazi, kila kitu kiko waziwazi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anagawanya, kama ni zile ngawira zinapatikana ama sadakati zinakusanywa, zinagawanywa waziwazi, zinajulikana.
Mhm. Naam.
Okay?
Mhm.
Kwa hivyo hizo rekodi lazima ziwekwe. Okay? Every office bearer of a religious institution who is responsible for the accounts of the religious institution or for the collection, disbursement, custody or control of its funds shall, subject to the constitution of the religious institution, at least every year watatoa rekodi.
Mhm.
Kila mwaka ni lazima waeleze watu hizo hesabu zao. Kwa hivyo ukiangalia utaona Katika malengo yaliyoko hapa ni kudhibiti masala ya uchumi katika taasisi za kidini.
Naam.
Okay? Haya. Na kutakuwa pia na kama mahakama hasa tribunal ambayo itakuwa inasikiza kesi zinazohusiana na taasisi za kidini, kama vile tuna mahakama zinazohusiana na mambo ya ufisadi, kuna mahakama za jinai, mahakama za watoto, mahakama za familia. Kutakuwa na mahakama mahsusi za kusikiza masala ya dini. Ndio kipengele hapa kimependekeza kuwe na kile kinachoitwa Religious Affairs Disputes Tribunal. Kwa hivyo hapa taasisi mbili mpaka sasa tumeona zinabuniwa. Taasisi ya kwanza, Commission of Religious Affairs, tume itakayohusika na masala ya taasisi za kidini. Kisha kutakuwa na Religious Affairs Dispute Tribunal, mahakama au tume ambayo itakayohusika na kutatua mizozo inayohusiana na taasisi za kidini. Na mimi ninaona hii ni sawa, badala ya kesi za kidini kupelekwa katika mahakama za kawaida, mizozo ya kidini iwe inashughulikiwa na mahakama mahsusi. Kwa hivyo hapa kipengele cha 51 kinasema there is established a tribunal to be known as the Religious Affairs Disputes Tribunal. Kutakuwa na mahakama mahsusi. The tribunal shall consist of the following member. Kutakuwa na mwenyekiti ambaye atakuwa ni wakili ambaye amehitimu kuwa wakili wa Mahakama Kuu ya Kenya. Kisha kutakuwa na watu wengine wawili na wengine sita ambao watakuwa na ujuzi katika masala ya dini. Kwa hivyo ni watu wanane hapa.
Kweli.
Mwenyekiti ambaye atakuwa ni wakili, wawili wengine ambao ni wakili, kisha sita wawe ni watu ambao wana uzoefu katika masala ya dini. Kwa hivyo kutakuwa na hiyo tribunal ya watu wanane ambao wataweza kutatua mizozo.
Naam.
Na ataweza kushikilia kiti hicho, mwenyekiti ataweza kushikilia kwa muda wa miaka 5 na anaweza kuchaguliwa tena. Kwa hivyo hapa tungependa kusikia maoni ya wananchi kuhusu kuwa na tume hasa ama mahakama mahsusi ya kuweza kushughulikia masala haya yani mizozo.
Shughulikia masuala
Haya, hebu tuangalie baadhi ya hatia kisha tuachie wasikilizaji waweze kutoa maoni, kina Abu Muhammad na wengine tusikie maoni yao.
wasikilizaji.
Sehemu ya saba ya mswada huu, kipengele cha 62 kinaanza kusema baadhi ya mambo ambayo ukifanya itakuwa ni hatia, tunaita offenses. Na ningependa tu kwa haraka haraka hapa kuangalia baadhi ya mambo ambayo yamewakera wengi, alafu wewe Madina utaniambia ni kwa nini inawakera hapa. Kuna kitu ambacho kinaitwa religious extortion. Neno extortion kama kulazimisha watu.
Naam.
Extortion is like forcing somebody. Nikikutoza kitu kwa nguvu, tunasema that is extortion. Lakini nguvu kuna aina mbili. Kuna nguvu za kinguvu, za kihisia na za kiakili.
Za kiakili.
Unajua unaweza kutumia nguvu za kiakili kukushawishi na utoe, na itakuwa nimetumia nguvu.
Ni kweli.
Sasa hapa hiki kipengele kimewakera wengi, nataka kusikia wasikilizaji watasema ni kwa nini.
Kuhusu.
Kipengele cha 65 kinasema a religious leader who by means of any false and fraudulent representation, tricks or schemes as to healing, miracles, blessings or prayers, extorts or fraudulently obtains any financial gain or material benefit from any person or induces the person to deliver money or property to the religious leader commits an offense and is liable on conviction to a fine not exceeding 5 million Kenya shillings or to imprisonment of a term not exceeding 10 years or both.
Naam.
Hapa hatia ukipatikana nayo, faini milioni 5 au kifungo kamiti miaka 10 ama zaidi.
Miaka 10.
Hatia gani hiyo? Na tutakomea hapa kwa leo. Kiongozi yoyote wa kidini ambaye kwa njia ya udanganyifu, okay, au ulaghai, tricks ni ulaghai, eh? Kutumia ujanja ujanja, as to healing, kuwa anaponya, and miracles, anafanya miujiza, Blessings, anabariki, or prayers, anaombea. Kwa kupitia mambo hayo yote analazimisha watu kutoa fedha. Basi huyu akipatikana atachukuliwa hatua na anaweza kupigwa faini ya shilingi milioni 5 au anaweza kufungwa kifungo cha kisichozidi miaka 10 au yote mawili. Sasa hapa imeleta matatizo mengi sana, kwa sababu anasema kwani hamwamini kuna miujiza?
Naam.
Hamwamini kuwa kuna baraka? Hamwamini kuna kuponya kwa kuombea? Hapa inaonekana tunaingiliwa katika dini. Hapa sitaki kutoa maoni yangu, nataka kusikiza maoni ya wasikilizaji, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, na ninakomea hapo sasa.
Wasikilizaji waingie hewani kwa kweli.
Narudi kwako Madina, tusikie.
Shukran, shukran wakili. Kama ulivyomsikia mpendwa msikilizaji, awamu sasa ni yako, ingia hewani, uliza swali, toa maoni yako kuhusu mapendekezo ambayo yametolewa kuhusu hiyo sheria ambayo ikitiwa saini basi itatekelezwa kikamilifu. IQRA FM, hello.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Karibu, tunazungumza na nani kutoka wapi?
Kwa jina naitwa Mzee Ali Highway.
Naam, karibu sana mzee Ali.
Huyu ni yule saa zote yuko kwenye malori eh?
Huyo bwana wakili ameleta mambo mazuri, lakini swala langu liko hapa.
Ehe. Ehe. Naam.
Hii itaafekti hawa makadhi na machifu kadhi, kwa sababu jambo la lazima pia kwenye kadhi na chifu kadhi liko kulazimisha kumwatisha mtu ambavyo wewe ambaye ni mshtakiwa hawamalizi kesi, wanaamua kumwachisha. Ili jambo litaniuma mimi hadi nitie mchangani
Pole pole.
kwa sababu ninaapishwa mke ambaye ninakaa naye miaka 25 na kesi ilikuwa yaendelea, akaamua tu kumpa talaka yeye.
Subhana.
Mimi nilikuwa nataka hiyo kamati na katiba pia iende mpaka kwa makadhi, wasipate ruksa ya kuamua jambo, pia nao wawekewe vifungu vao, na hiyo kamati iliyoko pia ingie kwa makadhi, maanake kesi ziko kule, wakizifuata wataona watu wanavyodhalilishwa.
Bila shaka.
Si upande wa dini pia, maanake kazi, mahakama ya kazi si yako, lakini pia kuingia kamati kuwe na kama kitu Supreme Court, kama vile hizi kesi za kura zilivyokuwa zikifanya, baadhi ya watu wasikize, huyu
Ehe.
Haya, sawa.
alishtakiwa na mkewe kwa kosa kadha kadha kadha, yule kesi kadha alikuwa amesema namwatisha. Sasa wale wasikize ile kesi, afaa kuatishwa, ataridhika mtu pale akiona majaji wote wamesema aatishwe, wewe mwenyewe utaona raha, natoka ilhali nimeonyeshwa sheria kabisa ya Mwenyezi Mungu. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Haya, shukran.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Shukran. Ni mzee Ali Highway, ni dereva wa hizi trailer. IQRA FM, hello. IQRA FM, hello.
Shukran sana, shukran sana binti Khair, shukran sana.
Karibu Shehe.
Wakili ndugu yetu Sheikh Ibrahim Lethome, ahsana Allahu ila walidayka wa ilayka wa ilayna jami'an.
Amin ya Rabbi.
Bismillah, thumma salatu wassalamu ala alhabibi almustafa Muhammadin alayhi salatu wassalam. Hayo unazungumza, nafikiri kuna jambo nataka nikae na wewe kando, alafu nijue, lakini kabla ya hapo, chango yangu ndio hii.
Naam.
Angalia ndugu yangu Shakahola, watu mingi aliuawa kwa jina ya dini, kuna jina kwa jina ya dini zaidi ya 400 ameondoka.
Naam.
Angalia ajabu, amefanya kwa jina ya dini. Lakini suala nauliza, Wakristo nafikiri wamejaa dunia hii.
Naam.
Je, umeona Bishop akazungumza juu ya hilo? Je, umeona Father amezungumza juu ya hilo? Kama kuna Wakristo ndani ya Kenya na hawa watu wamefanya kwa jina ya dini. Angalia Al-Mustafa Muhammad alayhi salatu wassalam katika Hajjatul Widaa, haji ya kwanza na mwisho, alizungumza pale Arafa, hakusema ya ayuhal muslimun, hakusema ya ayuhal mu'minun, hakusema ya sahabati, alisema ya ayuhan nas, binadamu wote, inna dima'akum wa amwalakum wa aradakum haramun ka hurmati yawmikum hadha. Al-Mustafa anazungumza na binadamu yote, maanake damu isimwagike, watu isiwane ovyo ovyo. Naona saa hii ni nini inaendelea katika dunia sasa. Kenya hii Maanake hii kwa jina ya dini. Je, Wakristo yuko wapi? Kunyamaza kwao ni sawa? Kabla hata serikali, kabla hata mtu mwingine, mbona hatujaona? Maanake katika magazeti ama katika mambo makanisa, je, kuna makanisa ameusia alikokataa tusiende kanisa mpaka tujue kwa nini hawa madugu zetu waliuawa. Wakristo iko wapi? Mabisho iko wapi? Mafadha iko wapi? Mimi na wewe na wengine tujitayarishe, tupange maandamano, tupinge hii ya Shakahola, maanake hii ni haramu, hii ni dhulma. Wapi viongozi ya dini wa Kristo? Hii kufanya hivyo wao kunyamaza ni sawa. Sheikh Ibrahim, shukran sana. Mwenyezi Mungu aongoze umma katika njia la kheri, katika njia ya kusaidiana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Shukran sana shekhe wetu. Mwenyezi Mungu amzidishie elimu maarifa, azidi kutulingania kila kukicha, anawajibika kutulingania, kutoa nasaha yake. IQRAFM, halo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Karibu, tunazungumza na nani kutoka wapi?
Shukran. Kwa majina naitwa Jamila Ngeno kutoka Thika.
Naam, Jamila, karibu.
Niko asante. Bismillah, niko na swali kwa huyo nani?
Ni wakili Ibrahim
Wakili Lipome. Nataka kumtolea kisa, alikuwa anaongelea hapo akianza kipindi alikuwa anaongelea juu ya talaka.
Ilikuwa ni nasaha kwa sababu ya kipindi ambacho kimepita.
Nilipata hiyo nasaha. Sasa nataka kutoa kisa alafu kutakuwa na maswali kutoka kwa hiyo kisa.
Unaweza kwa sababu ya wakati unaweza tu uliza kwa ufupi.
Kidogo tu. Bismillah. Ni fahari kwa mwenye misilimu kuolewa, yani hizo nini, tukisema mwanaume, zile sifa za mwanamke kuolewa ni kama tu za mwanaume, unaangalia dini. Lakini inasikitisha, kama mimi nitasema kisa yangu mimi niliolewa, nikaolewa na Sheikh, akanichukua nikaenda nikafunga nikaa. Sasa mimi sikuwahi na wali wangu, nikafungishwa nikaa na kwa simu. Sasa nataka kumuuliza hiyo Sheikh, iko sawa? Mimi nikiitisha mambo ya marriage certificate, huyo Sheikh akakuwa na akuje nyumbani, ikakuwa ni mambo za nikabidi nitishe talaka, maana akuje nyumbani ikakuwa ni ndoa za siri. Nataka kumuuliza tangu huyo mume atoe talaka ni mwezi mmoja ajai kuja nyumbani, hata kukaa ile miezi mitatu. Sasa ni sahihi ama kuna upper hand kwa masheikh? Hiyo ndio swali langu, maana hata nguo zake ziko hapa, hajawahi kuja. Shukran.
Pole pole, haina neno, atakujibu
Naam, kwa masheikh.
Mrefu. Ehe. Endelea mpenzi wa msikilizaji, na tafadhali ukiingia hewani uliza kuhusu mada ambayo hivi sasa tunaijadili. Kumbuka shehe wetu wakili ametueleza kuhusu mswada, yani mapendekezo ambayo yalitolewa na lile jopo kazi ambalo liliteuliwa kutathmini hali kule Shakahola, na sasa wamebuni mswada ambao lazima tuuelewe kabla haujatiwa saini. IQRAFM, halo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Madina Eid.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Karibu shehe wetu Mhubiri Ramadhan Bwana.
Shukran sana, ni fahari kubwa kujaliwa kuwa na fadhilatu Sheikh wakili maarufu mtetezi wa haki za kibinadamu, Fadhilatu Sheikh Hafidhullah Sheikh Ibrahim Lipome.
Naam.
Mwenyezi Mungu amjazie majazo mema katika mizani yake.
Amin.
Mwenyezi Mungu amlipe malipo matukufu, ampe umri wenye nguvu na afya njema, aendelee kutuelimisha.
Amin. Amin.
Pia kwa watangulizi wangu, ule ukhti Jamila, pole sana kwa masaibu, Sheikh umsaidie, na fadhilatu Sheikh Muhammad, mashallah. Mimi na maswali mawili tu.
Naam.
Fadhilatu Sheikh Ibrahim, kupitia mswada huu nyinyi kama Majlis Ulama Jamia Mosque, najua uko katika Majlis Ulama, je, mumeshirikiana na mashirika mengine ya Kiislamu ili muweze kupata kauli thabiti ya kujua namna ya kupeana jibu lenu kulingana na mswada huu? Pili, katika nukta hiyo hiyo, kuna watu ambao wanaamini, wanaudhu billahi min dhalika, wale atheist ya kwamba hakuna Mungu.
Sasa watu kama hawa, je, wao pia kwa huu mswada unawagusa ama nini? Sababu huwa wanakutana, wanachanga pesa, wanafanya mambo yao ambayo hayafai kabisa. Je, wameguswa? Alafu swali la mwisho, nikitoka nje ya mada kidogo, sote kama Waislamu tunajua katiba yetu ni Qur'ani, lakini tunaishi katika nchi ambazo nazo zina katiba za mataifa.
Naam.
Je, Uislamu unasema nini kuhusu kufuata katiba ya nchi? Kwa maana leo nikitaka Sheikh Ibrahim Lethome kwenda haji ama umra, lazima niwe na passport na kadhalika, na hii passport inatajwa katika katiba ya Kenya. Sasa lazima niwe nao ili niweze kusafiri. Je, Uislamu unapinga katiba za nchi? Je, tufuate kwa masharti gani? Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Shukran sana shehe wetu Mhubiri. Dakika moja tu imesalia, nataka ikitimu saa 6:45 tumruhusu wakili ajibu hayo maswali. Tupokee simu ya mwisho. IQRA FM, halo.
Halo, assalamu alaikum.
Waalaikum salam, karibu. Nani mwenzetu?
Omar Ali Boy kutoka Kibera Line 7.
Karibu.
Kwanza nashukuru kwa hicho kipindi.
Shukran.
Kisha ninawashukuru nyinyi kwa kuendesha kipindi bora, kipindi kizuri cha kuelimisha. Wallahi ni kipindi kinaelimisha sana. Alafu pia namshukuru huyu shekhe wangu ametoka hapo, tunamwita Abu Muhammad.
Abu Muhammad.
Muhammad.
Naam.
Ameuliza swali na mimi nimejua wenzangu wamesikia na nimeweka na nimemshukuru. Wacha wamesikia, wacha wao wenyewe wajibu, walitoka. Sasa nikirudi sasa kwa mada hii kipengele cha mwisho wakili amesoma hapo cha hawa wenye kukusanya pesa kwa njia ya ulaghai wakiambia watu wanawaombea. Nafikiri hiyo ndio itakuja maliza shida zote, na kama serikali itawekewa mkazo kwa pande hiyo, kwa sababu mambo yale tunaambiwa si ndivyo yale yanavyotakana yawe hivyo. Mwenyezi Mungu katika Qur'an amesema amejalia ugonjwa na kila ugonjwa ameumba na dawa yake. Unaona habari ya mambo kuombewa ati miracle nini, hata mambo haya nimekuja kukuta kuna baadhi ya Waislamu wenzetu wanajidai kusomea wenzao rukia na kuitisha pesa. Lao kama ni rukia basi wasomee bila kuitisha pesa, hao pia wanasaidiwa. Nafikiri kwa uchache nitamalizia hapo inshallah. Namshukuru waziri nani, wakili tena, Mungu amzidishie na umri atuelimishe inshallah.
Amin. Amin, amin. Shukran Omar Ali Boy. Na washukuru nyote wapenzi wasikilizaji kwa maswali yenu. Ningependa sasa na kuomba wakili uwajibike.
Naam.
Jamani, simu ya mwisho kutoka kwake Bin Jumaa, wacha tusimwache nje.
Sawa, chukua ya mwisho. Nje, naam.
IQRA FM, hello.
Halo, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh Madina.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Salam warahmatullahi wabarakatuh bin Juma.
Karibu.
Mashallah, alhamdulillah, shukuru sana na akili yetu msome.
Naam.
Muda ndo nakwenda zaidi na maswali ni mengi, lakini kwa uchache tu, mashallah, alhamdulillah, Sheikh wetu unajua ni msomi, na hii katiba yetu tunaona inaangushwa kwa sababu ya implementation, right?
Kweli. Mashallah.
Kuimplement hizi laws. Na sasa kama hii ambayo wakili wetu ametuletea iwe ambayo ndio itapita, kuiendesha na mpaka ifanye kazi.
Naam.
Jana tulikuwa tumemsikia Rais Museveni alisema makosa yetu sana zaidi ni pale ambapo sisi tunatetea jambo fulani, lakini tukishafika katika ile kiti, tukishapata kile tumepata, basi tunasahau. Na tumeona sisi kama Waislamu, na Sheikh Lethome anajua na history iko, na tumepata representative wengi sana mashallah, alhamdulillah. Wengine walikwenda Lancaster pia, ushafahamu eh? Wengine wameenda katika second mambo mengi, lakini swali langu tu ni kwa hii ni ikikubalika, tutakuwa tumejiweka katika nguvu ya nini ile ya economy, tutakuwa tuko na economy ndani ya mikono yetu, serikali itakuwa inatusikiza kwa sababu tuna regulate hizi resources ziko namna gani.
Naam.
Je, yule atachaguliwa kama ni Muislamu mmoja ambaye kuna maadili ya sawasawa, kweli atachunga hizi rasilimali za kutuwezesha sisi kesho tukiwa tunataka kutoka Katika kwenda katika ZEFE na sisi tuweze kupata security na njia ambayo kama vile wengine wanavyopata. Itasimamia hii, itaweza sisi kupata ardhi katika eneo tofauti tofauti katika ardhi ya Kenya, kama vile sasa hivi ukiwa unaitwa Abdullahi bin fulani, wewe unasikia wewe lazima tukuchunguze, lakini akiitwa Michael John hawezi kuchunguzwa. Na shekhe wetu alituambia sisi kabisa, we are not here by accident.
Yes.
We are here as nini, kama vile Mwenyezi Mungu ametaka sisi tuwe ndani ya ardhi ya Kenya.
Naam.
We have all rights za hii nchi.
Kweli.
Je, hii tume na hii ikiwa itafaulu, kutapatikana mtu ako na maadili ya sawasawa, akiwa anatetea Uislamu, si kujitetea maslahi yake. Atapatikana huyo mtu? Ndio swala yangu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Naam.
Maswali mengi na mawili kwanza hayako ndani ya mada, lakini kwa sababu ya kuheshimu wale waliopiga tutajibu wote, asione mtu yoyote kuwa ameonewa. Hii ya kwanza ya Ali Highway kuhusu makadhi. Kwanza tunapozungumzia juu ya sheria ya kudhibiti taasisi za kidini hazihusishi taasisi za mahakama. Mahakama ya kadhi iko chini ya judiciary na inathibitiwa na taasisi hiyo, na ikiwa kadhi